Mnamo mwaka 1995 katika uchaguzi mkuu wa wagombea watatu wa kupitia chama cha CCM ambacho kilikuwa kiko chini ya mwenyekiti rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, ambaye walichaguliwa Jakaya Mrisho Kikwete, Benjamin William Mkapa na Msuya, ambao hawa ndio waliopigiwa kula nani aweze kuongoza chama cha CCM katika kupigiwa kula. Jakaya Mrisho Kikwete baada ya kushindwa kupata ridhaa ya kuwa mgombea wa urais katika tiketi ya Chama cha Mapinduzi, baada ya Mkapa kuibuka kidedea katika uchaguzi huo kupitia chama cha CCM, Kikwete aliweza kukonga mioyo ya rais baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuweza kumuinua baada ya kuongea maneno ya kishujaa yaliyojaa ukomavu wa kisiasa, ambapo alisema wale wote ambao ni mashabiki zangu, kamati ya uchaguzi, wote tunapaswa kumuunga mkono Benjamin William Mkapa, na akafanya kwa mara ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kusimama na kumpigia makofi Jakaya Mrisho Kikwete. Hii ikaonyesha ukomavu wa hali ya juu wa Jakaya Mrisho Kikwete. Hebu tuandikie upande wa komenti, Rais Jakaya Mrisho Kikwete katika uongozi wake katika siasa ni mkomavu kiasi gani? Hii ni Mashwishwi TV, endelea kuwa pamoja nasi.
Tangaza rasmi kwamba namuunga mkono Benjamin. Sasa kwa sababu kura ni kura, baadhi ya washabiki wangu wanaweza wakakataa kukubali yaliyotokea, lakini nawaambia kwamba kura imeshapigwa, uteuzi umeshafanyika, ni viwete. Tusijifanye kana kwamba uchaguzi bado unaendelea, umekwisha. Kwa hiyo nidhani nitumie nafasi hii kuwaomba washabiki wangu wote, kamati yangu ya kampeni na wenzangu wote, na zile kamati nyingine ndogo ndogo zilizokuwa rasmi tulizokuwa hivi, kwamba sasa kamati zile zote ni kamati za Benjamin William Mkapa.
Kuhitimishwa kwa mchakato huu wa uchaguzi wa ndani kukafungua ukurasa wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 1900.